Na DJ Ally B. Na hii bwana ni siku ya ndugu yetu kipenzi kabisa Zombie, ama tunaweza tukamwita ndugu yangu DJ Ally B Mobi.
Zombie. Sikutaji umu.
Hiyo ni ya kwako, sio ile tuloizoea Mario.
Yeah. Yani unajua nikwambie kitu kimoja. Anachokifanya Zombie hivi, hebu nyewe wenyewe tu jiangalieni mlivyojikusanya leo. Hiyo yote ni kuhakikisha nyewe wenyewe mnapata kitu kikubwa kutoka kwa Zombie.
Okay. Okay.
This is something big.
Okay.
For real, for real, yes.
Sawa sawa. Tukimzungumzia Zombie unamuona kwenye level gani tangu alipoanza mpaka hivi sasa?
Yaani sasa hivi level ambayo amefikia Zombie kibongo bongo, tunamchukulia ile level kama ya Majani.
Okay.
Kwa sababu Majani ameshawahi kufanya kitu kama hichi. Majani alifanya nchi nzima. So at the end of the day, hichi kitu ambacho amekifanya Zombie usiku wa leo, ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kumsupport chali wangu kwa sababu na appreciate anachokifanya. Mchango wake ni mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava in one way or another.
Okay. Sawa sawa. Speaking of that, tunaweza tukamweka Zombie na Majani pamoja kwa sasa hivi, yani hakuna wa kumpinga Majani.
Yaani ukimweka Majani na Zombie unamkosea heshima Majani.
Okay.
Lakini Majani ndo ametengenezea njia ya Zombie kuwepo hapa alipofika sasa hivi.
Aha. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sawa. Wewe ni mpenzi wa mziki, naweza nikasema pia ni mdau, lakini pia ni DJ. Kwa hit song ambazo amezitoa ndugu yetu Zombie ama Yesu Kristo tunaweza kumuita. Wewe tukiangalia sasa hivi anaupeleka mziki wa Tanzania wapi?
In one way or another anaupeleka mziki wa Tanzania international ways, because mpaka sasa hivi tunavyoongea ngoma ya Diamond na Jux ipo namba 1 almost karibia nchi 7 au 8.
Okay.
That is international, baby.
Okay. Wewe ni DJ, umemzungumzia Diamond lakini pia umemzungumzia Jux. Kuna vitu vingi vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mimi nataka utoe mtazamo wako kama DJ lakini pia mdau wa muziki.
Yes.
Kuna hili swala ambalo linaendelea kati ya watu ambao naweza nikasema wa Tanzania, namzungumzia Diamond lakini pia namzungumzia Alikiba. Tukiangalia wanajibishana maneno mengi sana. Huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki. Kama ma icon wanapaswa kufanya hichi ambacho wanakifanya sasa hivi.
Actually, mziki unahitaji competition.
Okay.
Siku Diamond na Alikiba wakipatana ndo mziki wetu wa Bongo Flava umekufa.
Umekufa.
So at the end of the day, this competition is that what we want, because we want our music to become international.
Okay. Okay.
That's why hujawahi kumsikia hata siku moja Davido anamuongelea vizuri Burna Boy au anamuongelea vizuri Wizkid. This is how we're supposed to be.
Okay.
We have to develop each other.
Okay.
Why I'm saying this? Because mimi hapa sasa hivi Asumani naongea kwa niaba ya ma DJ. Nasemaje? Alikiba akipatana na Diamond, wote wawili sipigi miziki yenu.
Lakini juu ya hilo tukiangalia Diamond amemkuta Alikiba kwenye industry. Kwa namna moja au nyingine inatakiwa amrespect kama brother kwa sababu amempokea kwenye mziki na tunaona kuna baadhi ya nyimbo ambazo aliwahi kufanya pamoja.
Shoga, naomba nikukatishe kwanza.
Nikatishe shoga yangu.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Ray.
Ray, unafanya kazi wapi?
Mbengo TV.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Aha.
Kwenye maisha siku zote hamnaga mambo ya kutangulia.
Okay. Okay.
Sasa hivi Diamond na Alikiba, Diamond anabunda kuliko Alikiba.
Yes.
Ni ukweli sio kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo kutangulia sio kufika. So point ya msingi ni nini?
Aha.
Tuheshimu mchango wa kila mmoja wetu anayeparticipate kwenye industry ya muziki.
Okay.
Why I'm saying this? Because kila mtu ambaye anaimba au anafanya muziki ana mchango wake kwenye ile nafasi yake ambayo anaifanya sasa hivi. Hatuongei sana, maneno kidogo, pesa nyingi. Interview.
Okay.